Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima. Karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo, maombi na mafundisho mbalimbali ninapoyaweka hapa. Hongera sana kwa siku ya sita ya kufunga na kuomba. Leo tunaombea kazi za mikono yetu na kila kitu ambacho kinatuingizia kipato chetu cha kila siku. Kuwa na kazi ni muhimu kwa ajili ya maisha kuendelea ya hapa duniani. Lazima uwe na kitu cha kufanya ambacho kitakuingizia wewe kipato. Na ombi la kwanza kwa habari ya kazi yako au chochote kile ambacho kinakuingizia kipato ni Mungu akupe kibali na kufanikiwa kwenye kazi zako mwaka 2025. Chochote ambacho unakifanya kinachokuingizia kipato kwa mwaka 2025, Mungu akupe kibali. Ukisoma Mwanzo 39:2, Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Kwa hiyo ili uweze kustawi kwenye kile ambacho unakifanya mwaka 2025, hebu hakikisha Bwana anakuwa pamoja na wewe. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Mungu anakuwa upande wako. Ili uweze kustawi. Kwa hiyo kibali cha Mungu ni muhimu kwenye chochote ambacho unakifanya. Mwambie Mungu kibali chako kitembee na mimi. Hiyo biashara unaifanya, omba kibali cha Mungu, wateja waje kwa wingi. Hiyo kazi unaifanya, Mungu akupe kibali kwa wateja wako. Wasione sehemu nyingine ya kwenda, bali waone kwako. Kwa hiyo kibali ni muhimu sana kwa mtu, kwenye kazi ambayo unaifanya, kwako wewe na kwa biashara yako. Muda mwingine unaweza kushangaa mambo hayaendi, kumbe tu umekosa kibali. Biashara umefungua, watu hawaji, au unashangaa tu hivi haufanyi huduma yako hiyo vizuri inayokuingizia pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa kibali. Kwa hiyo mwambie Mungu mwaka 2025 kibali chako kitembee na mimi. Unaambia Mungu, yani kibali kisiniache, watu wajae, watu wafurike. Yani mtu akiwaza kama wewe labda unafanya biashara fulani, mtu akiwaza kuhusu hicho kitu, yani akuone ni wewe tu ndo anafaa kuja kwako. Kama huna kazi, mwambie Mungu akupe kibali cha kupata kazi mpya. Huwa naambia Mungu, fanya jambo la imani. Hauna kazi, muamini Mungu kuwa utapata hiyo kazi. Kwa hiyo fanya jambo la imani, andika barua, labda unahitaji kazi kwenye kampuni fulani, kwenye ofisi fulani. Hebu fanya jambo la imani mwaka 2025, andika barua yako, ipeleke popote pale ambapo unahitaji kazi. Mwamini Mungu kwamba utaipata. Mimi nakwambia baada ya muda mfupi tu utaitwa. Na wewe ambaye umeshatuma maombi tayari, umeshatuma maombi, barua zako zipo kwenye ofisi mbalimbali, makampuni mbalimbali, ninakwambia ya kwamba baada ya maombi haya utaitwa kazini. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba unakwenda kupokea kazi yako nzuri. Kwa wewe ambaye hauna, upo hauna biashara, hauna lolote, mwambie Mungu, naomba nipe wazo la biashara. Mwambie Mungu, nipe wazo la biashara. Usifanye tu kitu fulani, usifungue tu biashara kwa sababu unaona kuna mwenzako amefungua. Usifanye biashara kwa sababu tu mwenzako ameanzisha. Muombe Mungu, mwambie Mungu, nipe wazo la biashara. Nifanye biashara gani? Mwambie Mungu, naomba wazo, nifanyeje? Naomba nikuombee kwenye hili eneo. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa saa njema na muda mzuri. Namuombea huyo ndugu ambaye ananisikiliza mahali hapa, Mungu wa mbinguni msaidie. Kwa huyo ambaye ana kazi, Mungu wa mbinguni, ana biashara, Kwenye chochote kile ambacho kinamuingizia kipato. Mungu mfanikishe, Mungu mtangulie. Ninaomba kibali chako Mungu kitembee pamoja na yeye. Mungu, kama ambavyo ulitembea na Yusufu ukampa kustawi kwenye kila eneo, nami namuombea huyu mtu anayenisikiliza, Mungu mpe kustawi kwenye biashara zake, kwenye kazi zake, kwenye hicho kitu ambacho anakifanya kinamuingizia kipato. Mpe kibali, mpe kusitawi, mpe kusitawi, mpe kusitawi kwa jina la Yesu Kristo. Na kataa kila kizuizi chochote kile ambacho kinamfanya asistawi, kiondoe kwa jina la Yesu. Mfungulie macho ya rohoni apate kuona, mpe hekima ya kushinda katika hilo, katika jina la Yesu. Inamuombea hata yule ambaye hana kazi, naye amefanya tendo la imani, ameandika barua, amepeleka kwenye ofisi. Mungu mtangulie, mpe kibali kwenye ofisi, hakuna mwingine atakayeonwa zaidi yake. Inamuombea kibali aweze kuitwa kazini katika jina la Yesu. Wale ambao tayari barua zao zipo kwenye maofisi, zipo kwenye makampuni, fungua milango. Huenda walizisahau, wameziweka chini ya draw, wameziweka chini kabisa. Mungu wa mbinguni unakwenda kufungua mlango, barua zao zinakwenda kuonekana, barua zao zinakwenda kuonekana kwa jina la Yesu. Na achilia kibali juu ya huyu mtu. Mungu unakwenda kumsaidia, Mungu unakwenda kumwezesha, anakwenda kupata kazi vizuri katika jina la Yesu. Inakuombea ndugu yangu, Mungu akufanikishe, Mungu akuwezeshe uweze kupata kazi ambayo umekuwa ukitamani kwa muda mrefu. Mwaka 2025 ninakutabiria, ninakuombea ya kwamba unakwenda kupata kazi ambayo imekuwa ndoto yako ya muda mrefu. Hakuna mtu ambaye atakuzuia, unakwenda kuipokea, unakwenda kufanya biashara ambayo umekuwa ukiwaza miaka yote. Mwaka 2025 kibali hicho kinatembea na wewe, kibali hicho kitakuongoza katika jina la Yesu. Mwaka 2025 utafanya kazi nzuri, utaitwa kwenye ofisi nzuri ambazo umekuwa ukiziwaza miaka mingi. Mwaka 2025 chochote kile ambacho nakifanya kinakuingizia kipato, utafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Jambo la pili ni kuombea ulinzi juu ya kazi yako. Chochote cha halali ambacho kinakuingizia kipato, kiombee ulinzi. Kumbuka, Bwana asipo ulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo ni lazima tuombee vitu vyetu, lazima tuombee kazi zetu, lazima tuombee biashara zetu, lazima tuombee makampuni yetu, lazima tuombee vitu vyetu vyote, kwa sababu tunaamini sisi ulinzi wetu ni kwa Mungu. Mimi huwa nawaambia mtu, kama wewe unafahamu ya kwamba ulinzi wako ni Mungu tu, huna mganga, huna mchawi, huna mtu unayemtegemea, basi hakikisha nguvu zako zinakuwa ni Mungu. Unasimama imara, unakuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye maombi ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu huko nje usipomwamini Mungu, usipomtegemea Mungu, ni rahisi kupigwa. Watu wanafanya biashara kwa kutumia uganga, kwa kutumia uchawi. Kwa hiyo usipomwamini Mungu watakuangusha. Lazima nguvu zako ziwe ni Mungu. Ukisoma Zaburi 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Sisi Mungu ndiye nguvu zetu. Kwa hiyo tunaombea kila ambacho tunakifanya. Kuna wengine ambao wakishika pesa tu tayari wanasikia nyumbani watu wanaumwa, sijui fulani mara mtoto anaumwa. Mwingine akitaka kufungua biashara anasikia kuna watu wanaumwa nyumbani kwake. Mwingine anafanya biashara lakini haoni faida, ni hasara kila siku. Mwingine anafanya biashara kutwa kutapeliwa, ni matapeli baada ya mwingine kwenye biashara zake, hakuna kufanikiwa. Kwa hiyo wengine anafanya kazi kwenye ofisi, hakuna kibali, mambo yaendi, halipwi pesa zake ambazo ni stahiki zake, halipwi. Kataa kabisa kitu kama hicho. Mwaka 2025 tunaomba ulinzi juu ya biashara zako, juu ya hiyo kazi yako. Tunaomba ulinzi juu ya hiyo biashara yako unayoifanya, kwamba hakuna uharibifu ambao utatokea katika jina la Yesu. Namuombea huyu ndugu ambaye ananisikiliza. Mungu, tazama Juu ya biashara yake. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe. Mwaka 2025 hatozalisha hasara katika jina la Yesu, hatozalisha hasara. Mungu tamtangulia, Mungu tampigania, muwezeshe aweze kufanikiwa kwenye hiko kitu ambacho kinamuingizia kipato, hiyo biashara inamuombea aweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Naomba ulinzi juu ya kazi zake. Mungu mpe ulinzi, Mungu mpe ulinzi anapotoka, anapoingia. Tunakataa roho ya wizi, tunakataa roho ya kutapeliwa, tunakataa roho ya kupata hasara kwa jina la Yesu. Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, Mungu mfanikishe, Mungu mtangulie, muwezeshe aweze kufanya kazi zake vizuri, ukamfanikishe, ukamwezeshe, ukamwepushe na kufilisika, ukamwepushe na utapeli. Mungu wa mbinguni, ninamuombea Mungu hata hao watu ambao amewaajiri wanafanya kazi, mikono yao naiombea bidii, ifanye kazi kwa bidii. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, Mungu muwezeshe katika jina la Yesu. Pesa zake hazitaishia kwenye magonjwa, pesa zake hazitaishia hospitalini. Mungu tamsaidia, Mungu tamwezesha. Chochote kile ambacho anakifanya ni cha halali, Mungu tamwezesha, utamzidishia, utamtangulia. Hakuna mchawi, hakuna mganga atakayeweza kuzuru kazi zake katika jina la Yesu. Hakuna utapeli utakaofanikiwa, hakuna wizi utakaofanikiwa. Ninamwombea ndugu huyo anayenisikiliza kufanikiwa maradufu mwaka 2025. Hasara haitakuwa juu yake, kutapeliwa hakutakuwa fungu lake. Mungu utampa nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Jambo lingine la tatu, mwaka 2025 viwango vingine katika biashara vikaonekane. Usifanye tu kama mwaka jana, kama mwaka juzi. Kataa hali ya kawaida ya mauzo au chochote unachokifanya. Usikubali kwamba miaka nenda rudi, wewe biashara yako ndo ile ile, hakuna maongezeko. Usikubali miaka nenda rudi unafanya kitu kile kile, hujawahi kubuni au kuongeza kitu. Mwaka 2025 ninakuombea ubunifu wa kimungu. Mungu akupe vitu vya kubuni. Mwaka 2025 ufanye vitu kwa viwango vingine, si kwa mazoea kama mwaka jana, si kama ambavyo wanafanya watu wengine, si kama ambavyo anafanya ndugu yako fulani. Mwaka 2025 Mungu akufungue ufahamu wako ubadilishwe. Mungu akusaidie ufanye vitu kwa viwango vikubwa kama mwana wa Mungu. Usifanye vitu kwa mazoea tu, unafanya vitu kwa kawaida kwamba tunauzaga tu hivi, mauzo yetu yapogo hivi ti. Hapana. Mwaka 2025 mwambie Mungu akupeleke viwango vingine. Naomba nikuombee. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Namwombea huyu ndugu anayenisikiliza kwa habari ya kile ambacho kinamuingizia kipato chake. Ninamwombea Mungu wa mbinguni, mpeleke ndugu huyu viwango vingine, peleke ndugu huyu viwango vingine. Mungu msaidie, Mungu msaidie, Mungu msaidie. Mwaka 2025 ukawa ni mwaka wa ubunifu kwake, asifanye kama mwaka jana, kama mwaka juzi. Mpe ubunifu, mpe ubunifu, mpe ubunifu kwa jina la Yesu. Mpe ubunifu, mpe ubunifu, mpe ubunifu, mpe ubunifu. Mungu muwezeshe, Mungu mtangulie, mpe ubunifu, mpe ubunifu, asifanye kwa mazoea, mpe ubunifu katika jina la Yesu. Hawa wanaofanya kazi, hawa waliowaajiri, wape ubunifu, awape Mungu, wape ubunifu, wape ubunifu, wape ubunifu katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya ukawaida, tunakataa roho ambayo inakufanya ujione umefika, tunakataa roho ya comfort zone, unajiona umefika tayari, umefanikiwa. Tunakataa hiyo roho. Mungu ape watu wako roho ya kuendelea mbele, roho ya kufanya bila kuchoka, roho ya kutaka viwango vizuri. Tunakataa roho ya ukawaida katika jina la Yesu. Mwaka 2025, yeyote anayenisikia hapa, Mungu utampa kufanya kwa viwango vikubwa, kwa sababu wewe ndiye nguvu Zake. Jambo lingine tunaombea pesa unayoipata. Tunafahamu ya kwamba kwenye chochote kile ambacho tunakifanya unapata pesa. Muombe Mungu, ombea pesa yako, ombea pesa zako, ombea kila unachokipata. Mwambie Mungu, pesa yangu haitaibiwa kichawi. Mwambie Mungu, pesa yangu haitaishia kwenye uharibifu. Kama nilivyosema, wengine wanapata pesa zao lakini zinaishia sehemu mbaya. Pesa inaishia kwenye nashangaa unapata pesa, mara unapata ajali, kila siku wewe ni kulipea tu. Mara biashara inaipata hasara kubwa. Mara kutapeliwa, mara wizi, mara wafanyakazi wako wanakuibia. Mwaka 2025, kataa. Mwambie Mungu, pesa yangu ni mali yako. Na ili uweze kufanikiwa kwenye hili, manake unatakiwa ufanye kazi na Mungu. Pesa zako unazozipata hakikisha zinakuwa ni sehemu ya kufanya kazi ya Mungu. Usikubali una biashara, unapata pesa za kutosha, unalipwa vizuri, lakini pesa zako haupeleki kwenye madhabahu ya Mungu. Pesa zako hazimtumikii Mungu, mali zako hazimtumikii Mungu. Kumbuka, Mungu anaibariki, anabariki ile biashara, anabariki ile kazi ambayo anafahamu ya kwamba hiyo kazi itamtumikia yeye. Kwa sababu Mungu anakupa mali nyingi, pesa nyingi, ili umtumikie yeye kupitia hizo mali, sio ukae mbali naye. Kwa hiyo mwaka 2025, hebu fanya kazi pamoja na mali zako. Mtumikie Mungu. Pesa zako zitumike kusapoti huduma. Pesa zako zitumike kusapoti kazi ya Mungu, kazi ya injili ya Mungu. Peleka pesa zako madhabahu ya Mungu. Usikubali pesa zako ziishie tu hivi hivi. Ndio maana unashangaa kila pesa unayoishika haishikiki, kwa sababu haujaipeleka kwa Mungu. Pesa yako haimtumikii Mungu, mali zako hazimtumikii Mungu. Kumbuka, kadri unavyotoa ndivyo unavyopokea. Kwa hiyo hakikisha unatoa vile ambavyo utatoa mwaka huu, ndivyo utaamua upokee kiasi gani. Hii ni kanuni ambayo ni ya msingi sana, kwamba apandaye haba atavuna haba, lakini apandaye vingi atavuna vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka 2025, fanya kazi ya Mungu na pesa zako. Fanya kazi ya Mungu na mali zako. Naomba nikuombea. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, namwombea ndugu huyu ananisikiliza. Mungu muwezeshe juu ya pesa yake anayoipata. Mungu mtangulie pesa zake, namwombea kwamba hazitaishia kwenye madeni, hazitaishia kulipa madeni, hazitaishia kwenye hospitali, kwamba tu amepata pesa ziishie kuuguza. Kwa jina la Yesu Kristo namwombea Mungu wa mbinguni, pesa zake zimtumikie Mungu, pesa zake zimtumikie Mungu, mali zake zimtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Pesa zake hazitaishia kwenye kulipia bili za hospitali, pesa zake hazitaishia kutapeliwa. Mungu tamtangulia, Mungu tampa kibali, Mungu tamfanikisha, Mungu tamwezesha. Namwombea kila pesa halali anayoipata Mungu wa mbinguni ikaongezeke maradufu. Mungu kamtangulie, pesa zake zisiishie kwenye kutapeliwa, zisiishie kwenye wizi. Mungu mpe hekima, mpe busara, hata hao wafanyakazi wake wakagundue na wakawafahamu matapeli, wasiibiwe tu hivi hivi. Mungu watangulie, wape Hekima ya kutambua, wape hekima ya kutambua kwamba huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni mzuri. Wape hiyo hekima, wape hiyo hekima katika jina la Yesu. Tunakataa kutapeliwa, tunakataa wizi. Mwaka 2025 utamwezesha kila mmoja ambaye anafanya biashara. Mungu utamsaidia, Mungu wa mbinguni hatazalisha hasara, utampa kibali na kumfanikisha. Kutapeliwa, wizi hakutakuwa sehemu yake katika jina la Yesu. Namuombea na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu, amen. Jambo lingine, Mungu akupe kufanya kazi kwa bidii na uaminifu, na wafanyakazi wako vivyo hivyo. Mungu akusaidie usiwe mtu mvivu. Kumbuka, mkono wa ulegevu siku zote huzalisha hasara. Siku zote ukiamua kuwa mlegevu utakuwa ni maskini. Kwa hiyo mwambie Mungu, mwaka 2025 nitafanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, fanya kwa uaminifu, fanya kwa kuwahi, usiwe mtu wa kuchelewa. Mwaka 2025 Mungu akubadilishe, Mungu akufanye uwe upya. Ufanye kazi kwa bidii, ufanye sio tu kwa kujituma, ujitoe, ufanye kwa ubunifu wa kutosha, kwa viwango vingine. Mwambie Mungu akuwezeshe mwaka 2025. Kwa wewe ambaye hauna biashara, akupe wazo zuri la biashara ambalo utalifanya na itakusaidia, utaenda viwango vingine. Naomba nikuombee. Mungu, asante kwa ndugu huyu anayenisikiliza. Namuombea Mungu umfanikishe, Mungu muwezeshe, umtangulie na kumpigania juu ya habari ya kile ambacho anakifanya kinachomuingizia kipato, kinachomuingizia pesa ya kula. Ninamuombea umfanikishe na umwezeshe. Mungu mpe uaminifu kwenye kazi zake. Hawa waliowaajiri Mungu wakawe waaminifu, wasiwe wadokozi, wasiwe watu ambao hawajali kazi. Mungu mfanikishe, mpe kufanya kwa bidii, mpe uadilifu, mpe uaminifu katika jina la Yesu. Mungu msaidie akawe mwaminifu, akafanya kazi kwa bidii, mikono yake na itia nguvu kwa jina la Yesu. Nenda ukafanye kwa bidii mwaka 2025, nenda ukafanye kwa viwango vingine, nenda ukafanye kwa viwango vikubwa, nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Wewe usiye na wazo la biashara, Mungu akupatie wazo zuri la biashara mwaka 2025. Mungu akupe wazo zuri la biashara katika jina la Yesu. Ninakuombea kibali cha Mungu kitembee na wewe mwaka 2025, hautazalisha hasara. Mwaka 2025 Mungu akupe viwango vikubwa, ukafanikiwe utokapo na uingiapo, ukawe kichwa pale ambapo kuna biashara yako, pale ambapo unafanya kazi, wasizungumze mwingine zaidi yako katika jina la Yesu. Wakuzungumzie tu wewe, wazungumzie tu biashara yako, wazungumzie tu huduma yako, wazungumzie tu namna ambavyo unafanya kazi. Waitane, waambiane, waletane kwako, watu wakutaje. Mungu akuinulie watu ambao watakutaja kwenye fursa mbalimbali, watu ambao watawaambia watu mema mazuri ya biashara yako, ya huduma yako nzuri, wateja wakafurike, wasipungue mwaka 2025 katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kitembee na wewe, neema ya Mungu itembee na wewe. Mungu akustahilishe hata pale ambapo hukustahili katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akufanikishe. Tunakataa uharibifu, tunakataa utapeli, tunakataa uwizi kwa jina la Yesu. Naiombea hiyo mikono yako ikazalishe faida na sio hasara. Hiyo huduma yako, hiyo biashara yako, hiyo kampuni yako isizalishe hasara, ikazalishe faida katika jina la Yesu. Inakuombea ukafanikiwe na zaidi ya kufanikiwa, Mungu akakuinue viwango vikubwa zaidi. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, Hebu komenti hapo hapo YouTube, komenti Mungu ibariki kazi yangu. Amen, ubarikiwe sana.